Yako maswali ambayo watu wamekuwa wakiuliza kutoka kwenye ule ujumbe ambao uliopita kuhusu habari ya ule upanga ambao Mungu alikuonyesha ukiwa kwenye maombi ya miaka ile 7, kwamba kwa sababu pale watu wamekuwa wakihoji wakisema kwamba sasa hapa tunafanya nini kama upanga upo umenyoshwa na unataka kushuka, na mtumishi wa Mungu aliyekuwa kwenye maombi ya miaka 7 aliyeuona ule upanga, na ni lazima ule upanga ushuke.
Sawa. Upanga. Sawa. Saba.
Sasa sisi tufanye nini? Au ni kipi ambacho tunachotakiwa kufanya sisi kama kanisa? Tusubiri kufa tu upanga ushuke au tunafanyeje? Ndo wanataka sasa watu wafahamu hicho.
Sawa. Kwamba Mungu ni wa rehema. Mungu ni wa nini? Ni wa rehema.
Ni wa rehema.
Ila wenyewe upanga kweli bado utakuja. Bado utafanyaje?
Utakuja.
Utakuja. Kwa sababu Mungu alisema ni zamani, hawataki kuelewa. Kumbe Mungu anapoongea kitu ni anampa mtu. Kuna tatizo. Mwingine anaweza kupata ajali akasema nilifunuliwa nimepata ajali. Kumbe Mungu alipomuonyesha ina maana aipinge ile ajali.
Sawa.
Aipinge ile nini? Ajali. Mtu anaweza kufiwa akasema nilionyeshwa nimefiwa. Kumbe Mungu alimuonyesha apinge ile mauti. Unasikia? Mtu anaweza kuibiwa akasema nilionyeshwa nimeibiwa. Kumbe Mungu alimuonyesha apinge kuibiwa. Sasa na hii Mungu alituonyesha hii tusimame kama kanisa kuipinga, kwa sababu wateule watakatifu ndio mawakili wa Mungu dunia.
Sawa.
Leo wateule wamekuwa kwenye starehe, kwenye kutafuta tu uchome wajasiriamali na nini, kwenye mambo hayo hawataki. Sasa ili kwamba tutandikwe, tukitandikwa sana ndio tumutafute Mungu kwa nguvu aonekane kwenye mambo makubwa, kwa sababu kwenye maombi ya nguvu ndio anayofungua uso wa Mungu.
Sawa.
Leo kanisa haitaki kuomba kwa nguvu. Sasa ni hivi, watakaoomba ndio Mungu atawaepusha na upanga, kwa sababu waliomba.
Sawa.
Unanisikia?
Sawa kabisa.
Kwa sababu walifanyaje?
Waliomba.
Waliomba. Kwa sisi wa Tanzania mbele za Mungu tunaona tunafikiri tuko wenye haki sana, watakatifu kuliko mataifa yote. Waisraeli ndio taifa teule, watoto wa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa rafiki wa Mungu, na leo wanatandikwa. Mataifa saba ya Waarabu yanawatandika kweli kweli. Unasikia? Yanawatandika kwa sababu hawataki kuomba kama Bwana alivyowaambia.
Sawa sawa.
Na walipoambiwa kwamba niwafungulie nani? Huyu Yesu, huyu ambaye ni mfalme wenu. Pilato aliwauliza, je, mnataka Kristo mfalme wenu?
Aliwauliza
Akasema sisi hatuna mfalme ila nani? Kaisari.
Kaisari.
Wakamkataa Yesu ambaye alikuwa ni kweli ni mfalme wao. Unasikia? Unanielewa? Na alisema kuhusu Yerusalemu itakavyopigwa, mpaka na mji wa Yerusalemu utakavyokanyagwa na watu.
Nakuelewa.
Akasema utakanyagwa na mataifa. Na leo Yerusalemu iko kwa Wapalestina, ndio wanaizozania.
Amina.
Maana Mungu akisema kwenye Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 17, neno lake ni kweli. Neno la mtu ndio sio kweli, ila neno lake ni sasa yanaonekana kwa mtu, kwa sababu ameagiza hatutaki, basi tuje tutandikwe kweli kweli, ndio machozi yatupate ya kumtafuta Mungu ili turudi kwenye mpango wake.
Kweli.
Na Waisraeli ilikuwa ni hivyo, walipokuwa wanamwacha Mungu walikuwa wanatandikwa kweli kweli, mpaka na leo bado wanafanyaje?
Wanapigwa.
Wanatandikwa. Atakayemlilia Mungu, Mungu okoa nyumba yangu, ili anaanza kuomba rehema ya Tanzania, nisamehe, samehe dhambi zangu, samehe familia tumetenda dhambi, kanisa la maana kanisa halipo kwenye mpango wa Mungu, samehe kanisa. Wachungaji leo ni wazinzi. Leo wachungaji ni wakupenda pesa, kudhulumu. Leo wachungaji wanaenda kutafuta dawa za kienyeji, ni wachawi. Isamehe kanisa, samehe wachungaji, watumishi wako, warudishe kwenye kweli ya Mungu. Samehe kanisa lako Tanzania. Mungu samehe serikali ya Tanzania, sababu serikali ni watu, watu waliomo ndio wanaunda kufanya serikali, njia zao sio sawa.
Sawa.
Unasikia? Utasema Tanzania sio sawa. Wakisema Tanzania sawa, ina maana watu wanaokaa Tanzania ndio sio sawa, sio ardhi.
Sio ardhi.
Ardhi iko sawa.
Ila watu.
Unasikia? Watu ndio sio sawa. Kama miamba ilivyoumbwa na Mungu ilipo ni hapo hapo.
Sawa.
Ila mtu anayeikalia Tanzania ndio sio sawa. Ili Mungu amweke sa Mungu samehe Tanzania. Samehe viongozi.
Bado kuna mwanga.
Unasikia? Samehe mahakama, samehe magereza, samehe. Ndio hivyo.
Giza giza.
Atakapodai hayo na okoa nyumba yangu, ikija haitamfikia.
Kwa Waisraeli walipokuwa Misri waliambiwa kupaka damu kwenye nini? Kwenye milango.
Kwenye mimo.
Walipopaka kwenye mimo ya milango, malaika alipokuja aliwapita akaenda kwa Wamisri.
Enda kwa Misri.
Kwa hiyo atakayejitewa kuomba ndio ile hukumu ya Mungu itamvuka na familia yake.
Safi.
Kwa hiyo hapo tumemaliza.
Safi.
Kwa hiyo watu waombe.
Safi.
Unasikia? Wache waende kazini wakiwa wamefanyaje? Wamefunga.
Wamefunga.
Anaenda anarudi jioni kanisani kuja kumwomba Mungu. Unasikia? Aenda kazini akiwa amefanyaje? Amefunga. Si masaa kuna anarudi jioni kuja kumtafuta nani?
Sawa.
Mungu kanisani.
Mungu. Safi.
Unanisikia?
Safi.
Kuna wengine sasa wana dozi. Wana nini? Wana dozi. Si afya zetu ndio hivyo, ni mgonjwa. Unasikia? Kwa hiyo huyo mgonjwa atatumia dozi, lakini bado anaomba maombi huku na dozi.
Sawa.
Taka atakapomaliza dozi yake. Ataomba maombi na nini?
Na dozi.
Na dozi. Mama mwenye mimba sasa inapofikia miezi 5 imeanza kukua, atakula chakula. Ila jioni aende kanisani huko, unasikia? Unanisikia sasa? Ili tumlilie Mungu rehema kwa ajili ya Tanzania, kwa sababu Mungu ni wa rehema. Na amesema Mungu ataiponya Tanzania na atakwenda kufufua uchumi kuliko maelezo.
Safi.
Unasikia? Ila ukitokea huu upanga, ni pesa ya Tanzania inaporomoka. Sarafu ya Tanzania inafanya nini?
Inaporomoka.
Inaporomoka.
Safi.
Ila baadaye Mungu anakuja kujenga nchi mpya na Tanzania itakuwa kama bustani ya Eden. Itakuwa kama bustani ya nini? Ya Eden.
Ya Edeni.
Mungu atainua kwa njia ya ajabu mambo mawili. Atainua mambo ya roho na mambo ya mwilini.
Safi.
Ili Watanzania watakapokwenda kuhubiri huko nje, watahubiri kwa kutumia misaada ya wazungu tena. Wataenda kuhubiri kwa pesa ya Kitanzania. Unasikia? Wataenda kuhubiri kwa pesa ya nini? Ya Kitanzania.
Sawa.
Ila sasa tumlingane Mungu kumtafuta kwa nguvu. Kwa ajili Mungu bado ana rehema. Mungu bado ana nini?
Na rehema.
Ana rehema.
Safi.
Ila tumeona mvua kidogo, hiyo ilikuwa ni wingu tu yenyewe ndio inakuja mvua. Maana uwezo ukasema sana mambo ya sasa ndio hivyo.
Sawa. Sawa.
Unaona kwamba unavunja amani.
Navunja amani.
Lakini kumbe unataka kuambia kweli tuepushwe.
Ili kusudi sawa.
Tuepushwe na majanga.
Sawa.
Ndio hivyo, Bwana wabariki wanangu. Lingine mngetaka kuuliza nini?
Lingine sasa, na tumeona kwamba pale kwenye nani kwamba umeandika kwenye waraka juu ya maombi yale kwamba Mungu alikuonyesha, ina maana miaka iliyopita kule nyuma.
Sawa. Iliyopita.
Sasa watu wanatamani kujua hapa katikati, hapa katikati Mungu amesema na wewe kitu gani kingine, au alikomea tu katika siku zile?
Hapana.
Safi.
Ndio. Amani ya Bwana Yesu ya pamoja nanyi. Inakuja bahati mbaya nyingine ambayo shetani ameliharibu kanisa kuhusu wachungaji na washirika na matoleo. Kwenye sadaka hizi za Agano Jipya 9 zilizobaki, tunazotendea kazi ni chache. Hasa hii sadaka ya kila siku ambayo inaitwa dhabihu na fungu la 10, watu wengine ya shukrani kwa sehemu ndogo. Kwa sehemu. Na hizi sadaka wengi wamepata matatizo kwa kushindwa kujua wazitumieje. Kweli fungu la 10 Biblia imesema ni chakula cha makuhani na Walawi, kwamba imufikie popote kuhani alipo. Sawa, hii iletwe kanisani, alafu waangaliwe makuhani wengine mapato yao ili wapelekewe. Ndio utamkuta ni hivi. Yote hiyo fungu la 10 anapewa mtu mmoja. Mwingine na washirika 200 anapelekewa hilo fungu la 10 mtu mmoja. Na ndio dhehebu lao. Mwingine na washirika 20. Unasikia? Sasa washirika 20 huko vijijini halingani na huyu. Kumbe Mungu ametoa kama anasema ni mwili mmoja na vitu vyote ni vyake. Anasema baba moja, imani moja, ubatizo mmoja. Ndio inakuwa sasa baba. Kumbe hiyo kwa sababu mko kwenye mwili mmoja, mwili mmoja itumike kwa wote. Leo sasa mchungaji anamiliki washirika, inakuwa mradi wake. Inakuwa wengine usiende safari bila kujua kwamba anajua kwamba wakati mwingine sadaka itapungua.
Mradi wake.
Siku ya Jumapili usio kwa. Ulienda kuabudia wapi bara fulani? Kwa nini ukuabudu? Kumbe ni sadaka.
Hii sadaka wachungaji na kupeleka jehanamu kuliko maelezo. Kwa sababu ni fungu, kwa sababu ili kubeba wote wabebe kwa pamoja. Sasa hawa wakiwa na uhitaji, huyu vitu vyote anapeleka wapi? Benki. Fungu la kumi naenda benki. Sasa tuje sasa. Huko benki watakwenda maagenti wa bia. Sasa pesa hii ya mlokole itawekwa pembeni. Ata draw na hiyo hiyo inakwenda kufanya kazi kwa nini?
Hamna.
Kwenye bia.
Kwenye bia.
Watakuja maagenti wa sigara. Ni hiyo hiyo. Kumbe fungu la kumi sio ya kwenda benki. Yenyewe ipitilizwe kwenye kugawiwa watumishi wa Mungu. Imfuate kula aliko. Ila pesa hii nyingine ya michango ndio ikatunzwa wapi? Benki. Naona tunavyomkosea Mungu.
Sawa.
Sasa sikiliza sasa. Kwa Mungu anapotoa vipawa na karama na utumishi, sio vyote anarundikiwa mtu mmoja. Huyu nani Mtume Paulo mpaka alisema, akamwambia nimepata mwiba, imekuwa mwiba, akamwambia Mungu niondolee huu mwiba. Alikuwa yeye ndiye mtume. Huduma ya kwanza alikuwa ni utume, sawa, ambayo ndio umishonari. Huduma ya pili ualimu, kufundisha. Huduma ya tatu uchungaji. Unasikia? Zikiwemo na karama, uinjilisti. Si alifanya kazi ya uinjilisti, anajitaja kabisa uinjilisti.
Sawa, sawa, sawa.
Mpaka zilikuwa zinamtesa, anasema kwake ni mateso. Anasema apunguze huu uzito. Mungu anamwambia neema yangu yafanyaje?
Ya kutosha.
Ya kutosha. Unasikia? Kumbe sasa ni hivyo, kwa sababu wao walikuwa ni waanzilishi. Mmoja anapewa kusimamia huduma hii, mwingine anapewa kusimamia huduma nyingine. Sasa kama vitu vyote mafungu ya kumi utarundikiwa mtu mmoja, ndio kanisa linavyokufa leo. Sasa yule hatawajibika kukuombea. Kwa sababu Mungu anaombea hivi, anapoombea sio kwamba sehemu yake tu ndio wafunguke, na huko watu walioumbwa na Mungu na Yesu akawafia, ana umuhimu wa kuwaombea. Na mchungaji anapohangaika na miradi, Mungu hajamwambia, maana atakachoonyesha kule ni ile talanta ambayo Mungu alimpa, ambayo sio ya mradi wa shule, mradi wa gesti, si mradi wa magari, hao ni ya washirika. Ila nyumba na gari ni haki kila mtu awe naye anayeweza kupata nyumba ama gari.
Sawa.
Maana ni riziki yetu ya vitu vya wapi? Vya duniani.
Vya duniani.
Unanisikia? Ile miradi ni ya wanani? Ya washirika. Ili sasa watumishi wa Mungu waombe washirika wavune kwa wingi, wazalishe kwa wingi, walete wapi? Kanisani.
Kanisani.
Na sadaka zinapotoka zigawiwe kwa watumishi, ili kanisa liwe na nguvu ya kwamba liwe na nguvu ya kutembea pamoja. Sasa tunakuja sasa, kama watakasirika hilo, maana na Yesu aliwakemea Wafarisayo kwa sababu walikuwa ni wapenda fedha. Alipowakemea kwenye fedha, Wafarisayo walikasirika. Hawa wamishonari walipokuja Afrika, unasikia? Ilikuwa ni pesa yao hawa wamishonari wa Dr. Livingstone, wa Stanley, unasikia? Ilikuwa ni pesa yao. Ilikuwa ni pesa ya wengine wanachangiwa kule.
Wengine wamechangiwa.
Walikuwa ni pesa wengine wanafanya nini? Wanachangiwa huko. Leo ndio tunavaa nguo, tuna nyumba nzuri, tuna mabarabara ambayo imetoka kule, elimu imetoka huko. Unasikia? Kwamba kwa wachungaji Mungu awaponye, pato ambalo Mungu analipa lifanye, kwa sababu Mungu atawahoji. Kwamba alimpa, si imo kwenye Biblia, alipewa vitu akalimbikiza ambayo ilikuwa ni vitu unanielewa?
Tunakuelewa. Kwa hiyo katika sadaka umesema kwamba zilitoka sadaka
Zilitoka sita. Sita zikabaki tisa.
jumla zipo 15. Kwa maana zilizotoka pale ni sadaka 6
15 sadaka. Sita kwenye Agano la Kale zikabaki 9.
ambazo zilitoka wakati gani?
Agano wa kifo cha Yesu msalabani.
Kwenye kifo cha Yesu msalabani zikatoka sadaka 6 ambayo
Msalabani. Sita ni sadaka ya kwanza iliyotoka ni ya hatia.
ni hatia.
Tulikuwa wenye hatia mbele za Mungu.
Tuliko sawa.
Yesu akalichukua hatia yetu.
Sawa.
Sadaka ya dhambi. Tulifanyika dhambi, Yesu akabeba dhambi zetu. Unanisikia?
Sawa, sawa, ya pili hiyo.
Sadaka ya kuinuliwa. Ya tatu ya kuinuliwa.
Ya kuinuliwa.
Yesu aliinuliwa mtini kwa ajili yetu alipoinuliwa pale juu msalabani.
Sawa. Sawa.
Sadaka ya kusukwasukwa wakati Yesu anapigwa huku na huku anasukumwa.
Ya nne. Sawa.
Unasikia walikuwa wanatikisa, unanisikia?
Sawa.
Sadaka ya nani? Alafu sadaka ya tano ya kuteketezwa.
Sawa.
Walienda kuteketeza viwiliwili majivu ya madhabahu, waliteketeza wanyama.
Sawa.
Unasikia?
Wali
Alafu sadaka ya sita ya Azazeli.
Sawa.
Sasa Azazeli alikuwa anawekea mikono makuhani, inaungamwa dhambi yote ya Waisraeli, anapelekwa mbuzi jangwani kutupwa ili akaliwa manafisi na wanyama huko jangwani. Sasa na Yesu alipelekwa huko kuuawa nje, hakuuawa mjini Yerusalemu, alipelekwa huko nje. Ndio aliyechukua Azazeli, unasikia?
Sawa. Sawa.
Sasa zilizobaki 9 ndio inaitwa dhabihu. Inaitwa nini?
Dhabihu.
Yaani ambayo tunatoa sasa kila Jumapili ama kila ibada. Inaitwa dhabihu. Tunayoitoa kila nini?
Kila Jumapili.
Ibada. Unasikia?
Sawa.
Unanisikia? Alafu nyingine sasa inakuja sadaka ya malimbuko. Ndio ya mavuno. Inakuja fungu la 10. Pesa mavuno ni kila fungu la 10. Unasikia? Inakuja sadaka ya shukrani ya 4. Inakuja sadaka ya kuagizwa. Sadaka ya kufanya nini?
Ya kuagizwa.
Ya kuagizwa. Yaani sadaka ya kuagizwa ndio michango.
Sawa.
Yenyewe ina tabaka mbili. Na tabaka Kuagizwa na mwanadamu, tunachangia kitu fulani kwa ajili ya utendaji wa mambo fulani hapa.
mbili. Sawa.
Unasikia? Kuna ya kuagizwa na Mungu. Ya kuagizwa na Mungu unasikia moyoni sauti inasema kitu hiki peleka kwa fulani. Peleka kwa nani? Usipofanya kuna wengi wamepigwa kwa ajili ya hiyo sadaka. Unasikia moyoni Mungu anakuambia toa hiki kwa mtu fulani, na wewe umeshikilia tu. Ni kutandikwa kweli kweli. Ila hiyo ukikubali kutoa, Mungu anajibu kweli kweli. Unasikia? Sadaka inaitwa sadaka ya kuagizwa. Kuna sadaka ya moyo hiari ama ya kupenda, moyo wa kupenda. Hiari. Yaani una hiari mtu fulani umpe kitu fulani. Ndio Biblia inasema wapeni wote vitu. Kipimo cha kusukwasukwa na kujana kushinda. Inaitwa sadaka ya kumbe unaruhusiwa upeleke kwa yule. Sasa hii ina matatizo yake, namna ya kuitoa na namna ya kuipokea. Kuitoa na kuipokea ina matatizo. Si kila inayoletwa kanisani ama mtu anayopewa ni halali. Wachawi ndio wametumia sana hii sadaka kuangusha wachungaji, kuangusha kesa watoto na kuharibu kanisa. Ndio hii sadaka ya hiari, mpaka na fungu la 10 lenyewe.
Sawa.
Ni hivi, mchawi akienda kwa mteule mwenye nguvu utamkemea, kutakuwa na uhusiano kwamba nguvu ya giza inakuja, utakemea, anaogopa kukemewa. Kwa hiyo anaitumia ile pesa na iwekea mambo ya kipepo ama kitu chochote, ama kama ni anawekea mambo ya nini? Sasa hakina uhai, huwezi ukakikemea. Ndio ukianza kukitumia tunaanza unaona nguvu ya rohoni inaanza kuporomoka. Ndio hiyo kwa wachungaji na maaskofu utakuta leo wapo hapo tu vitambi, wapo magari, ni hizo sadaka.
Sawa.
Wakati mwingine nguo inanunuliwa kule, inatengenezewa, analetewa, akivaa tu tayari ile nguvu ya kipepo inaanza kupromosha nguvu zake. Yeye kwa mpepo amwangushi mteule kwa siku moja, anaivunja kwanza ile nguvu aipromoshe. Alafu ndio aje amwangushe baadaye. Unanisikia?
Sawa sawa.
Wanaoharibu mimba na operation nyingi ni sadaka hizo hizo. Kumbe anapokea tena kwenye hizi harusi. Hii hizi send off katoro kabindi kanakwenda kuzingwa nguo, ndio mbaya kabisa kuzingirwa ile nguo. Kwa sababu wana kumbe imetengenezwa nguo ndio kakiolewa ni kuachika, kwa sababu kametengenezwa kaachike. Azae kwa operation ama asizae ama ndio hiyo.
Kwa hiyo
hii sadaka sasa ya hiari ni hivi. Unamuuliza Mungu utakakopeleka. Mungu nataka nikambariki nani? Nikambariki nani? Ndio atakueleza kambariki fulani. Ndio sadaka ya hiari.
Sawa.
Alafu na wewe utakayopokea tena kwa wachungaji. Ndio anakwenda kuombea sadaka hapo, tuombee sadaka hapo, dakika mbili amina, uko anaangalia labda zitatoka hivi. Nikukosea Mungu. Kumbe unaomba kabla Mungu wasilete pesa ama toleo lolote la kipepo madhabahuni. Wasilete toleo la kinini?
La kipepo.
Ndio wengi, kwa sababu ikitolewa ya kipepo ikileta ndio mkitu si unakwenda inakwenda kutumika kwa mchungaji, ndio nguvu inaanza kupotea pale. Ndio kuyumba yeye na mke wako anaanza kuzozana pale. Kwa sababu mmempokea pepo, mmemruhusu nyumbani kwenu. Ana Mungu kitu cha kipepo kisilete wapi?
Madhabahuni.
Anahangaikia kukiombea. Kwa hiyo hakitaletwa. Kwa hiyo na ile ya kupokea ndio wengi hivyo, ubarikiwe mpendwa, kumbe utakuta anaanza na uzinzi. Kumbe kitu kimepewa kikanunuliwa, atakapokipokea kiitumia awe mzinzi.
Unasikia? Umenipata ile?
Nakupata vizuri.
Kwa hiyo kumbe na yenyewe ni sasa leo kanisa halitaki kuomba kwa sababu haina upana wa mambo. Na leo ndio limekuwa lenye kustarehe. Hii sadaka sasa ya moyo wa kupenda ama wa hiari. Unanisikia? Moyo. Alafu sadaka nyingine mbaya sana ambayo hatuwezi tukaifundisha ni nadhiri. Ni nini? Nadhiri. Sasa wengi wanaichanganya sana ile nadhiri. Anaona ile kwenye ahadi sasa kwamba wanaamuliwa, anaagizwa toeni chango fulani, naahidi nitatoa hiki na hiki. Ndio anajua hiyo sio nadhiri. Hiyo ni sadaka uliagizwa. Ile ya nadhiri yenyewe hasa inasimama kwenye mambo magumu. Inasimama kwenye mambo Unachukua kitu kikubwa, unamwambia Mungu kwa kufunga, niwezeshe jambo fulani.
magumu.
Ukiniwezesha jambo fulani na mimi nitakufanyia hivi. Nitakufanyia hivi. Sasa Biblia inasema kwamba Mungu hawi radhi na wapumbavu. Ukimwambia hivyo ni Mungu anasikia na shetani anasikia. Sitangia bustani ya Edeni, Adamu alipopewa maagizo na shetani alikuwepo anasikia, akaja kwa kubadilisha neno la Mungu. Sasa hiyo ndio mara nyingi watu hatutaki hata kuwafundisha. Unaambia Mungu unitende jambo lile kubwa ambalo limeshindikana. Kwa mfano mimi kuoa ilisumbuka, ikabidi nikatoe mahali. Nimepata mahali, nimechangiwa na peka Dar es Salaam, wazee huko Dar es Salaam wanasubiri mahali, nikaenda kuitoa changizo la gari ya mzee Kulola. Mungu, na mimi nimekutolea hii mahali yangu, nifungulie mlango wa kuoa. Harusi ilikuwa ya heshima kweli kweli. Ma OCD wote Dar es Salaam walikuja kwenye sherehe yangu. Walialikwa na OCD mweza wakaja kwenye nini? Kwenye sherehe yangu. Mtu mmoja sio wa dini yangu, wa dini nyingine atie jimi nikiwa mwiye unasikia? Akaendi kukodi ukumbi wa harusi. Mwanamke kukodi kwa sababu nimetoa kitu chenye nguvu. Sasa na hii nadhiri ndio una Mungu sasa badala ya kuahidi unaitoa kwanza, unaiombea Mungu, ninatoa kitu fulani alafu wewe unifanyie hivi. Maana ukiahidi kwamba Mungu niwezeshe mambo fulani nitakutolea hiki, ni Mungu anakuwezesha, shetani anakuzuia usitoe. Ili utandikwe, sababu hivi nasema Mungu hawi radhi na wanani na wapumba, ni kupigwa kweli kweli.
Na pumbavu.
Ile nadhiri ndio ina nguvu ya kumfungua Mungu kuliko sadaka zote kwenye Biblia. Maana si mmeahidiana naye. Kwa mmeahidiana naye kwamba afanye kitu fulani na wewe ufanye hiki.
Mmeahidiana.
Unasikia?
Makubaliano.
Mmekubaliana kwamba afanye kitu fulani na wewe ufanye hivi.
Ufanye kitu fulani.
Sasa shetani yupo tu anasikiliza. Ataruhusu Mungu afanye, maana yeye Mungu hawezi kumzuia. Alafu anakuja kwa kukuzuia ili utandikwe. Kwa sababu unanisikia sasa? Kwa hivyo inasema kwamba aliyoyashika mtu mdomoni yake asiwe mlegevu kuyatoa. Unasikia? Kwa hiyo yenyewe ile nzuri yake unaiombea kwanza ile sadaka kubwa.
Sawa.
Mungu, binti yangu afanye hivi ama afaulu mtihani anafaulu hivi ama asianguke dhambini ama asifanye hivi ama wala ama, unaiombea kubwa ndio unaipeleka. Sasa shetani hata kuzuia, si tayari umemtangulia yeye.
Sasa kuna mafundisho mengine ambayo watu wanasema kwamba Yesu alimaliza yote. Sasa kwa muktadha wa sadaka hizi 15 tunaona ndani ya sadaka zingine 6 ambazo Yesu ziliishia pale msalabani, kwa maana yeye alishughulika nazo na zikaisha.
Zilitoka msalaba. Ndio.
Kumbe kuna sadaka zingine ambazo mwanadamu kama mwanadamu anataka ashughulike, anatakiwa ashughulike nazo, ndo hizi 9.
Ndio hizo tisa, ndio hizo ndio hizo tisa.
Kwa maana kwamba sasa Yesu kumbe alikuwa na kipande chake cha sadaka ambazo ni hizo 6.
Ni hizo sita na hizi za sasa ni hivi sasa.
Au imekaeje hapo?
Kiutendaji ni hivi. Huyu shetani ni roho. Shetani ni nini? Hawezi kufanya kazi yake kama roho mpaka aingie kwenye mtu.
Sawa.
Kama ilivyo gari haliwezi likaenda bila injini mpaka lifungwe ile injini.
Sawa.
Unasikia? Alafu asimame dereva kuliendesha. Sasa shetani akiingia kwa mtu ndio anakwenda kufanya ulevi kwa niaba ya shetani. Yaani shetani wa ulevi yumo ndani. Kama ni uzinzi, shetani wa uzinzi yumo ndani.
Yumo ndani
Kama ni wa kuiba wa uchawi ni hivyo hivyo. Akiliita lile pepo la kichawi ndio linamfunika yule mtu, haonekani, anaondoka. Akirudi likiondoka na baki mtu wa kawaida. Hoga ni hivyo. Sasa na huyu Roho Mtakatifu ni roho, haonekani. Hawezi kutenda kazi zake hewani. Ili atende kazi zake anaingia kwa mteule ili atende mambo ya kimungu. Ili atende mambo ya kinini?
ya kimungu.
Ya kimungu, unasikia? Kwenye hizo roho, shetani ni roho. Ili afanye mambo yake ya uharibifu anaingia kwa mtu.
Kwa mtu.
Ndio anakwenda kufanya mambo ya kishetani. Sasa Roho Mtakatifu naye kwa sababu hana mwili, Ili afanye kazi ya kimungu anaingia kwa mteule, mtu ana mwili akafanya mambo ya nini? Ya kimungu. Sasa ni hivi, Yesu alimaliza yote. Yesu alimaliza yote. Ni hivi ambayo mwanadamu hangeyaweza, unasikia? Kwa mfano ya kujiokoa, ndio Yesu alimaliza ili amuokoe, maana amwezeshe kuokoka ni Yesu mwenyewe.
Safi kabisa.
Kwenda mbinguni ndio yeye mwenyewe. Kumfunika na utukufu na baraka ni yeye mwenyewe, ili asitumie nguvu zake. Unanisikia? Asitumie nguvu zake. Hizi zote zilikuwa ni Agano la Kale mpaka 15.
Sawa.
Agano la nini? La Kale. Sasa Agano la Kale lilipotoka ameanza upya, hizi ndio akaziondoa na zile sadaka, na Pentekoste ilipoanza ikaja na udhihirisho kwamba ule moto uliokuwa madhabahuni, maana waliambiwa Israeli moto madhabahuni usizimike. Kila siku unawaka wapi? Madhabahuni. Ndio walioona kwenye Pentekoste ikitoka, ukija sasa kwenye vichwa vyao ukazama kwenye mioyo yao. Hizi sasa na sisi moto wa Roho Mtakatifu usizimike. Leo tumeuzimisha. Kwenye Wathesalonike nasema msimzimishe Roho Mtakatifu. Umesikia vile? Umesikia?
Nasikia vizuri.
Unanisikia? Kwa hiyo ndio hivyo kwamba kwa Mungu ana sehemu yake ya kutenda mpaka leo. Na mwanadamu ana sehemu yake ya kutenda.
Safi kabisa.
Mungu haendi kumhubiri mtu pale, ni mwanadamu anaenda kumhubiri mtu pale.
Safi.
Unanisikia? Kwa hiyo wana sehemu za kutenda ili waende pamoja. Mungu anasemea kanashusha lile neno na nguvu kwa mteule, anakwenda na Mungu, wanaenda pamoja.
Safi.
Akimwombea mgonjwa, yeye kazi yake ni kuomba, ila kuponya ndiye Mungu Unanisikia?
mwenyewe.
Kama ilivyo hospitalini, daktari hamponyi mgonjwa. Daktari hamponyi nani?
Mgonjwa.
Ila yeye akimpima anajua vitendo vinaonyesha ana tatizo fulani, analeta sasa ile dawa ya kuponya ule nini?
Kumponya ule ugonjwa.
Unasikia? Ila yeye ameona kwamba hili tatizo inaondolewa na dawa fulani.
Sawa.
Sasa na kwa mtu na Mungu ni hivyo. Yeye huyu mtu anaenda, mwenye kutimiliza yote ndio Yesu, aokoe, aponye, amfungue mtu fulani, wameenda na huyu mtu mteule. Umenipata Hiyo sasa limetoka.
Sawa kabisa. Sawa.
Sasa hili la mafungu ya 10 na nini na nini, lenyewe ni hivi, kanisa liombe ili wachungaji na maaskofu wawe na uelewa wa mali anayoileta Mungu kanisani, maana anaileta kwa kumtumia mtu, itumike kwa mambo ya kanisa.
Sawa.
Kwa mambo ya nini?
Ya kanisa.
Ya kanisa. Ili sasa, kwa sababu safari ya mbinguni ni moja.
Sawa.
Leo hiyo nayojilimbikiza kwa Mungu ni jehanamu. Imo kwenye Biblia, kwenye Injili ya Luka, tajiri na Lazaro.
Na Lazaro.
Ile tajiri iliyompeleka jehanamu sio kuiba, sio kwenda kwa waganga wa kienyeji, sio ulevi. Unanisikia? Ilikuwa ni utajiri wake. Lazaro alipoenda pale alikuwa ni Mwisraeli mwenzake, alikuwa ni Mwisraeli mwenzake. Alikuwa ndio kwenye historia ya Wayahudi waliokuwa muda mrefu, Ayubu alikuwa miaka 9. Ila Lazaro alikuwa miaka mingi zaidi na Ayubu. Alikuwa na familia. Alikuwa ni mtu mzima, sio ka kijana. Familia ikatawanyika kwa ajili ya ugonjwa. Alikataa kwenda kwa waganga wa kienyeji, na wakati ule waganga wa kienyeji nao walikuwepo enzi za Waisraeli. Tunakuta hata Sauli mfalme alienda kwa mchawi Endori kupigisha ramli kwa ajili ya vita na Wafilisti. Kwa hiyo sasa ni hivi, walipo matibabu yaliposhindikana, akafilisika, watoto wakatoka na mke wake akatoka, akaenda kwenye nyumba yule tajiri nje. Maana walijenga wao nyumba zilikuwa wazi, hazikuwa na fence kama leo. Fence ilikuwa ni ya mji kama mkoa wa Mwanza, Dar es Salaam, lakini nyumba binafsi ilikuwa peke yake. Akaenda kusubiri kwamba kwa tajiri mbwa watapewa chakula, watakula, watakiacha. Kwa sababu mbwa kwa tajiri hawajitembezi kama mbwa wa maskini.
Sawa.
Kwa hiyo walipopewa chakula walikula wakashiba wakakiacha, ndio na yeye akaenda kula yale mazali. Sasa siku zote walimuona pale mbwa wakafikiri ni wa hapo, wakawa wanacheza nao na mlambalamba. Si hawajui kwamba ni mgonjwa wao, hawana akili mbwa ya kujua kwamba huyu ni mgonjwa. Masikia? Akala vile. Kumbe Mungu alimpeleka pale ili huyu tajiri amtibishe. Si alikuwa ni Mwisraeli mwenzake. Ile pesa anajua hii ni ya watoto na familia na wajukuu. Huyu alipokufa, kwa sababu alikuwa ni mteule, ndio akachukuliwa kwa Ibrahimu, kifuani kwa Ibrahimu, unasikia? Huyu alipokufa alikuwa na hatia, Mungu amempa mali ni kwa ajili ya Waisraeli wenzake.
Sawa.
Na sisi ndio mchungaji anapopa, kumbe ni kwa ajili ya watumishi wenzake.
Umenipata ile ndio iliyompeleka kuzimuni. Maana wao waliruhusiwa kuwa wake wengi, silikuwa ni Agano la Kale. Kwa hiyo hapo tumetoka
sasa. Kwa kuwa tumetoka hapo na kulingana na muda wetu jinsi ulivyo saa hizi, tunaona na giza limeanza kuingia sana. Labda tu tuzidi tu kuwajulisha watu. Yako maswali ambayo watu wamekuwa wakiuliza kutoka kwenye ule ujumbe ambao uliopita kuhusu habari ya ule upanga ambao Mungu alikuonyesha ukiwa kwenye maombi ya miaka ile 7, kwamba tubakize tu kidogo, tubakize tu kidogo hii ambayo mada yetu hii tuliyokuwa nayo ya sadaka, tubakize kwanza, yenyewe tutaendelea nayo baadaye.
ya ule upanga,
Tujaribu kuwaambia watu, kwa sababu pale watu wamekuwa wakihoji wakisema kwamba sasa hapa tunafanya nini? Kama upanga upo umenyoshwa na unataka kushuka, na mtumishi wa Mungu aliyekuwa kwenye maombi ya miaka 7 aliyeuona ule upanga, na ni lazima ule upanga ushuke. Sasa sisi tufanye nini? Au ni kipi ambacho tunachotakiwa kufanya sisi kama kanisa? Tusubiri kufa tu upanga ushuke au tunafanyeje? Ndio wanataka sasa watu wafahamu hicho.
Mungu ni wa rehema. Mungu ni wa nini?
Ni wa rehema.
Ila wenyewe upanga kweli bado utakuja. Bado utafanyaje?
Utakuja.
Utakuja. Kwa sababu Mungu alisema ni zamani, hawataki kuelewa. Kumbe Mungu anapoongea kitu ni anampa mtu. Kuna tatizo. Mwingine anaweza kupata ajali akasema nilifunuliwa nimepata ajali. Kumbe Mungu alipomuonyesha ina maana aipinge ile ajali.
Sawa.
Aipinge ile nini? Ajali. Mtu anaweza kufiwa akasema nilionyeshwa nimefiwa, kumbe Mungu alimuonyesha apinge ile mauti. Unasikia? Mtu anaweza kuibiwa akasema nilionyeshwa nimeibiwa, kumbe Mungu alimuonyesha apinge kuibiwa. Sasa na hii Mungu alituonyesha hii tusimame kama kanisa kuipinga, kwa sababu wateule watakatifu ndio mawakili wa Mungu dunia.
Sawa.
Leo wateule wamekuwa kwenye starehe, kwenye kutafuta tu uchoma, wajasiriamali na nini, kwenye mambo hayo hawataki. Sasa ili kwamba tutandikwe, tukitandikwa sana ndio tumutafute Mungu kwa nguvu aonekane kwenye mambo makubwa.
Sawa.
Kwa sababu kwenye maombi ya nguvu ndio anayofungua uso wa Mungu. Leo kanisa haitaki kuomba kwa nguvu. Sasa ni hivi, watakaoomba ndio Mungu atawaepusha na upanga, kwa sababu waliomba.
Sawa.
Unanisikia?
Sawa kabisa.
Kwa sababu walifanyaje?
Waliomba.
Waliomba. Kwa sisi wa Tanzania mbele za Mungu tunauaga tunafikiri tuko wenye haki sana, watakatifu kuliko mataifa yote. Waisraeli ndio taifa teule, watoto wa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa rafiki wa Mungu, na leo wanatandikwa. Mataifa 7 ya Waarabu yanawatandika kweli kweli. Unasikia? Yanawatandika kwa sababu hawataki kuomba kama Bwana alivyowaambia.
Sawa sawa.
Na walipoambiwa kwamba niwafungulie nani? Huyu Yesu ambaye ni mfalme wenu. Pilato aliwauliza, mnataka Kristo mfalme wenu?
Aliwauliza,
Akasema sisi hatuna mfalme ila nani? Kaisari.
Kaisari.
Wakamkataa Yesu ambaye alikuwa ni kweli ni mfalme wao. Unasikia? Unanielewa?
Nakuelewa.
Na alisema kuhusu Yerusalemu itakavyopigwa, mpaka na mji wa Yerusalemu utakavyokanyagwa na watu, kwa sababu utakanyagwa na mataifa. Na Yerusalemu iko kwa Wapalestina, ndio wanaizozania.
Amina.
Maana Mungu akisema kwenye Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 17, neno lake ni kweli. Neno la mtu ndio sio kweli, ila neno lake ni Sasa yanaonekana kwa mtu kwa sababu ameagiza hatutaki, basi tuje tutandikwa kweli kweli, ndio machozi yatupate ya kumtafuta Mungu ili turudi kwenye mpango wake.
kweli.
Na Waisraeli ilikuwa ni hivyo, walipokuwa wanamwacha Mungu walikuwa wanatandikwa kweli kweli. Mpaka na leo bado wanafanyaje? Wanatandikwa. Atakayemlilia Mungu, Mungu okoa nyumba yangu, ili anaanza kuomba rehema ya Tanzania, nisamehe, samehe dhambi zangu, samehe familia tumetenda dhambi, kanisa la maana kanisa alipo kwenye mpango wa Mungu, samehe kanisa. Wachungaji leo ni wazinzi. Leo wachungaji ni wakupenda pesa, kudhulumu. Leo wachungaji wanaenda kutafuta dawa za kienyeji, ni wachawi. Nisamehe kanisa, samehe wachungaji, watumishi wako, warudishe kwenye kweli ya Mungu. Samehe kanisa lako Tanzania. Mungu samehe serikali ya Tanzania, sababu serikali ni watu.
Watu waliomo ndio wanaunda kufanya serikali. Njia zao sio sawa.
Sawa.
Unasikia? Utasema Tanzania sio sawa. Wakisema Tanzania sawa, ina maana watu wanaokaa Tanzania ndio sio sawa. Sio ardhi.
Sio ardhi.
Ardhi iko sawa.
Ila watu.
Unasikia? Watu ndio sio sawa. Kama miamba ilivyoumbwa na Mungu ilipo ni hapo hapo.
Sawa.
Ila mtu anayekalia Tanzania ndio sio sawa. Ili Mungu amweke sa Mungu samehe Tanzania. Samehe viongozi.
Bado kuna mwanga.
Unasikia? Samehe mahakama, samehe magereza, samehe. Ndio hivyo.
Giza giza.
Atakapodai hayo na okoa nyumba yangu, ikija haitamfikia. Kwa Waisraeli walipokuwa Misri waliambiwa kupaka damu kwenye nini? Kwenye milango.
Kwenye mima.
Walipopaka kwenye mimo ya milango, malaika alipokuja aliwapita akaenda kwa Wamisri.
Enda kwa Misri.
Kwa hiyo atakayejitewa kuomba ndio haita ile hukumu ya Mungu itamvuka na familia yake.
Safi.
Kwa hiyo hapo tumemaliza.
Safi.
Kwa hiyo watu waombe.
Safi.
Unasikia? Wache waende kazini wakiwa wamefanyaje? Wamefunga.
Wamefunga.
Anaenda anarudi jioni kanisani kuja kumwomba Mungu. Unasikia? Aenda kazini akiwa amefanyaje? Amefunga. Si masaa kuna anarudi jioni kuja kumtafuta nani?
Sawa.
Mungu kanisani.
Mungu. Safi.
Unanisikia?
Safi.
Kuna wengine sasa wana dozi. Wana nini? Wana dozi. Si afya zetu ndio hivyo, ni mgonjwa. Unasikia? Kwa hiyo huyo mgonjwa atatumia dozi, lakini bado anaomba maombi huku na dozi.
Sawa.
Mpaka atakapomaliza dozi yake. Ataomba maombi na nini?
Na dozi.
Na dozi. Mama mwenye mimba sasa inapofikia miezi 5 imeanza kukua, atakula chakula. Ila jioni aende kanisani huko, unasikia? Unanisikia sasa? Ili tumlilie Mungu rehema kwa ajili ya Tanzania, kwa sababu Mungu ni wa rehema. Na amesema Mungu ataiponya Tanzania na atakwenda kufufua uchumi kuliko maelezo.
Safi.
Unasikia? Ila ukitokea huu upanga, ni pesa ya Tanzania inaporomoka. Sarafu ya Tanzania inafanya nini?
Inaporomoka.
Inaporomoka.
Safi.
Ila baadaye Mungu anakuja kujenga nchi mpya na Tanzania itakuwa kama bustani ya Eden. Itakuwa kama bustani ya nini? Ya Eden.
Ya Edeni.
Mungu atainua kwa njia ya ajabu mambo mawili. Atainua mambo ya roho na mambo ya mwilini.
Safi.
Ili Watanzania watakapokwenda kuhubiri huko nje, watahubiri kwa kutumia misaada ya wazungu tena. Wataenda kuhubiri kwa pesa ya Kitanzania. Unasikia? Wataenda kuhubiri kwa pesa ya nini? Ya Kitanzania.
Sawa.
Ila sasa tumlingane Mungu kumtafuta kwa nguvu. Kwa ajili Mungu bado ana rehema. Mungu bado ana nini?
Na rehema.
Ana rehema.
Safi.
Ila tumeona mvua kidogo, hiyo ilikuwa ni wingu tu yenyewe ndio inakuja mvua. Maana uwezo ukasema sana mambo ya sasa ndio hivyo.
Sawa. Sawa.
Unaona kwamba unavunja amani.
Navunja amani.
Lakini kumbe unataka kuambia kweli tuepushwe.
Ili kusudi sawa.
Tuepushwe na majanga.
Sawa.
Ndio hivyo, Bwana wabariki wanangu. Lingine mngetaka kuuliza nini?
Lingine sasa, na tumeona kwamba pale kwenye nani kwamba umeandika kwenye waraka juu ya maombi yale kwamba Mungu alikuonyesha, ina maana miaka iliyopita kule nyuma.
Sawa. Iliyopita.
Sasa watu wanatamani kujua hapa katikati, hapa katikati Mungu amesema na wewe kitu gani kingine, au alikomea tu katika siku zile?
Hapana. Mungu mpaka na sasa anaongea, maana kwa nabii ni mara nyingi kwamba kwenye sikiliza sasa. Kwa mfano ukichukua somo la familia, baba mwenye familia, baba mwenye nini?
Mwenye familia.
Mwenye familia. Huyu baba mwenye familia aliye karibu na baba sana huwa ni mama. Huwa ni nani? Ni mama.
Ni mama.
Alafu wanaanza kufata watoto.
Watoto.
Na watoto mkubwa wa pili mpaka yule wa mwisho wa kupewa maagizo, nasikia. Kama kana miaka 2 kanaisikia sauti ya baba yake na mwenyewe anakasikia, ila akatapewa maagizo. Akatapewa nini?
Maagizo.
Maagizo ni mkubwa anayeweza kutumika. Ila mwenye kuisikia sauti ya baba kirahisi ndio yule mama wa nyumba. Maana muda mwingi wanaye. Sasa na hii huduma ya kinabii, kwa sababu ni huduma, kwa hiyo kusikia sauti ya Mungu inakuwa rahisi kirahisi kuliko wachungaji ama maaskofu. Inakuwa ni mara nyingi, japokuwa sio kila siku.
Amina.
Unasikia, japokuwa sio kila siku.
Sio kila siku.
Na hutapanga kwamba Mungu atasema lini na atasema nini. Na yenyewe inakutaka sasa ukae muda mwingi ukiwa kwenye maombi.
Ndio ile asili ya maombi ya muda mrefu na siku nyingi, miaka mingi nakaa kwenye maombi. Sasa tuje sasa kwa mfano tu ushuhuda wa Rwanda, kwa sababu nimeenda Rwanda mara mbili. Wakati wa ile vita vyao vya kimbari nilikuwepo mpaka wakati walipokuwa wananyongwa walioua. Nilikuwa Kigali, ilikuwa ni mwezi wa 4 mwaka 98 kwenye ile mafuriko ya Linino. Nilikuwa huko na wakalimani. Unanisikia? Sasa machafuko yao, vita yao ilianza mwaka 94. Yule nabii aliyetuma mwanamke wa kanisa la FPCT alikuwa anaishi kijijini, mama mzee. Alikuwa wamemkubali kwamba ni nabii, na kweli alikuwa ni nabii. Alisema mwaka 74. 74. Kasema Mungu yeye alikuwa anaona kama mtu anavyoangalia kwenye TV, yani kwa maono, inaitwa maono ya wazi, kuona picha za wazi. Ndio inaitwa maono ya wazi. Nasema Mungu ameniambia, amenionyesha hivi, Wanyarwanda wameua na mno. Mito ya damu mashariki, mito ya damu magharibi, kaskazini na kusini, mito ya damu. Wanyarwanda wameuana wenyewe na wamekimbia nchi. Nchi ikabaki haina watu. Baadaye Wanyarwanda wakaanza kurudi, nchi imejengwa kuliko kwanza. Kuliko kwanza, lakini hapa ni uharibifu mkubwa umetokea. Wakaona hili sasa la namna hilo. Wakaona iliyokuwa na vurugu ya mara kwamba ilikuwa ni Burundi, sio yao. Sio? Kwa hiyo sasa hawakuomba. Hawakufanya nini?
Wakapuuzia.
Sasa wakapuuzia. Tatizo likiwa kubwa, Mungu anaongea kwa muda mrefu. Kwa muda wa miaka mingi. Tatizo likiwa kubwa ili muweze kujiandaa. Sasa ilipofika sasa mwaka wa 90 na ngapi? Mwaka wa 92 ndio wakainuliwa wengine. Wakainuliwa wengine. Akaitwa na mzungu kutoka Marekani.
Sawa.
Na wao sasa maana tatizo limefikia. Ilipofika 94 uhu. Kwa hiyo Mungu amesubiri muda wa kutosha, hawataki. Kwa hiyo walilaaniwa na kuitwa wajinga kwa sababu hawakuomba. Mungu alitaka waombe. Sasa na sisi hapa tatizo Mungu alianza kusema 2008. Nikiwa kwenye maombi nilimaliza 2009. Siku miaka 7 kamili. Nilipotoka nikaanza kuzungumza, nikaenda mpaka kwa maaskofu wangu wanakushangaa, nikaongea mpaka na dhehebu kugawanyika EAGT. Inakuja kugawanyika vipande fulani, wanashangaa, wanaona EAGT ndio imestahili. Nikaenda kwa mzee Kulola kwenye mwezi wa 5, siku mwezi wa 5 mwaka 2010, nikapewa chumba orofani siku 3, niko orofani ninaomba. Mzee, inatokea hili. Kaenda kwa, hawaelewi, wanashangaa. Wanajua kwamba unabii ilikuwa ni wa zamani. Ndio hiyo iliyokuja kutokea. Na bado tena itatokea. Alafu mtihani mgumu kabisa wa leo. Mtihani mgumu EAGT. Ukitokea upanga, dhehebu la EAGT linavunjika vipande vipande. Inabaki kama kale ka ministry kadogo kabisa ambako hakana nguvu. Tuna tu ministry Tanzania ambako kako sehemu fulani hakajulikani sehemu nyingine. Kwa sababu EAGT ina hatia mbele za Mungu. Ina hatia mbele za Mungu. Kuanzia kwa mzee Kulola. Kuanzia kwa mzee Kulola.
Kulola.
Ni hivi. Ukiweka macho kwa mtu na malengo kwa mtu, ni mtu hajakufia, ni mtu anatumiwa na Mungu kwa sehemu, anajua kwa sehemu. Na atakapoenda kule atawajibika kulipia aliyopewa. Mwenye mambo yote ni nani? Ni Yesu. Huyu nabii Musa alipewa vingi na hakufika Kanani. Ukimwangalia mtu askofu ni nani, hufiki. Japokuwa Biblia inaposema nifuate mimi, na andiko lile aliandika ni Mtume Paulo, inaisema uifuate ni Biblia, sio Mtume Paulo.
Sio Mtume Paulo.
Maana Mtume Paulo alipoambiwa usiende Yerusalemu, ameenda nabii Agapo akamwambia usiende Yerusalemu, litatokea. Akaona na Mungu. Ilipofika kule alipopigwa sana akasema mimi ni Mrumi. Unasikia, ili asife. Maana si ni mtu. Akabadilika ili asife nini? Akaona hapa nitakufa. Na ameambiwa sasa mtu anaweza kuvunja mambo ya Mungu, lakini ile neema ya Mungu. Unanisikia?
Sawa.
Sasa tuje sasa wakati wa kugawanyika. Sisi ndio tulimfuata Kulola. Ingekuwa leo nisingefuata Kulola. Mimi ndio nilikuwa mwombaji wa mkutano yake. Ingekuwa leo nisingeomba hivyo. Aitufundisha tuombe mikutano na miujiza, tukaombea kweli watu wakaja. Kumbe tungemwomba yeye asome kwenye utakatifu na hekima ya Mungu, yajua mapenzi ya Mungu. Kwenye amri 10 nasema usiibe.
Amri 10 inasemaje? Usiibe. Sasa kwenye sheria za polisi na mahakama, sheria za polisi na mahakama, kuiba, anayedhulumu anaitwa ni mwizi. Unanisikia? Tapeli ni mwizi wa kuaminiwa. Unanisikia? Ni mwizi wa kufanya nini?
Wa kuaminiwa.
Unanisikia sasa? Hata kama ukikopa usiporudisha, iko kwenye sehemu ya kuiba.
Mwizi.
Unanisikia? Ipo kwenye sehemu ya kuiba. Sasa sikiliza. Kwa Mungu ile sehemu ndogo kabisa, hata kama ni 500 ya mtu, si chupa ya soda ya mtu ulifata dukani. Chupa ya soda kaenda kunywa nyumbani kuirudisha, uingie mbinguni. Sasa kule tuitoka na majengo ya TAG.
Sawa.
Kwenye mvutano ule, mvutano tulivutana mpaka kuja kusajiliwa. Tatizo lilianza mwaka 82. Unasikia? Lilichukua miaka 9, 91 ndio tukasajiliwa. Tulipotoka kule tulikuwa na mali ya kwa sababu ilikuwa ni jina moja la TAG, wote tunajiita huku wa Lazaro, wengine wa Kulola. Tuliposajiliwa tukukumbuka kuirudisha ile mali ya dhehebu la TAG, maana ni taasisi. Hatungetaka kurithi mali yao. Maana ni mali ya nini? Ya taasisi.
Sawa.
Sasa kutoka, tungetoka kama sisi wenyewe tu na Mungu akatuona tulipo. Ila tu Mungu sio wa vurugu. Kulola akatoka na machafuko. Miaka 44 ninatumika kwenye maombi, nina ushuhuda wa kukaa na Mungu na milimani miaka mingi na kufunga saumu kubwa. Kwa hiyo nina mafunuo mengi tulivyokosea kama watu. Ukiwaambia vile maaskofu, nilienda kwa askofu wangu Mwakipesile hakunielewa. Unaona? Ndio, kwa sababu Mungu ni wa kisasi. Tulitoka kule kwa kugawanyika kwa vurugu, na sisi dhehebu limekuja kugawanyika kwa vurugu. Unasikia? Tulitoka kule na makanisa machache, majengo yalikuwa ni 6. Yakarudi pole pole yakabaki matatu, mwisho mawili. Unanisikia? Leo sisi tumepigwa kwenye majengo karibu ya 300. Maana Mungu ni wa kisasi. Mungu ni wa nini? Sasa nilienda kufunga kumuuliza Mungu. Unasikia? Kwanza Mungu akasema, nilifunga siku 90 za kuhusu kwamba Mungu, mbona wachungaji sana wanakufa siku 90. Masaa 12 siku 90. Sasa nilipofunga siku kuuliza kwa nini wachungaji wanakufa. Ndio nikaambiwa kurithi makanisa. Kwamba mapepo na wachungaji wakubwa wa mikoa, kila mkoa anasema mapepo na mchawi anayewakilisha mkoa. Ni kama zilivyo nyadhifa za serikali. Kuanzia kwa mwenyekiti wa mtaa, si mjumbe wa nyumba kumi, na mapepo na wachawi ni hivyo hivyo, na kila pepo. Imeandikwa kwenye Biblia. Imeandikwa kwenye nini?
Kwenye Biblia.
Kwenye Biblia. Inasema na kwa malaika wa Smyrna, Sardi, Pergamo, wa Efeso, na yenyewe ni hivyo. Na yenyewe ni hivyo.
Sawa.
Kila kanisa ndio utakuta wachawi wamo. Utashangaa mno hivyo, kwa sababu imeandikwa kwenye Biblia kwamba anaenda malaika anapewa kwa, na yenyewe anapeleka wachawi watu wake kuharibu. Unanisikia?
Sawa.
Sasa wakafunga kuzimuni siku 90. Wachawi yani wa kila mkoa, wakilishi mkoa Tanzania nzima, na kila pepo la mkoa wakashuka kuzimuni siku 90, wakakataa kula damu. Wachawi na mapepo chakula chao ni damu. Ili wakimwomba Lucifer wape nguvu atakapokuja duniani, umwambie Kulola kulisisha nini wanawake kanisa anapokufa mchungaji akubali. Kwa hiyo alipotoka kule, shetani amewajaza nguvu, wakaja kwa Kulola. Kuzimuni ina mawasiliano na mwanadamu mpaka leo dunia kutumia watu wake. Na mbingu ina mawasiliano na wanateule mpaka leo. Sasa alifariki mchungaji mmoja Sumbawanga. Kwa hiyo mama mchungaji aenda kufanya kazi kwenye baa. Sasa mzee Kulola akaenda kufanya kule mkutano wa Injili, ndio akamwambia, unaona mama mchungaji anateseka, kanisa limemwacha, ameenda kufanya kazi kwenye baa, maana hana. Mzee mpole, yo mwanangu mpeni kanisa. Likatimia. Sasa wakaanza atuli, ndio ikaingia kulisi. Kazi ya yote ya duniani huwa hailisiwi. Wanacholisi ni miradi. Mirathi ile ya mtu kufa ya ukoo. Unasikia? Kwa mfano mwanaume alikuwa ni mwalimu wa sekondari. Mwanamke alikuwa ni mfanyakazi wa hospitalini. Amekufa, ataenda kulisi huyu. Mwanaume alikuwa anaendesha ligusi. Amekufa, mwanamke kule sasa alikuwa na kazi, ndio ataenda unanisikia? Hii tumkosee kwa sababu ukuhani sio mambo ya kurithi.
Ukuhani sio mambo ya nini?
Ya kurithi.
Ya kurithi. Ukuhani ni wito, mtu anapakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Unanisikia? Kumbe mpaka mwanamke aliyeitwa sio kurithi.
Sio kurithi.
Ili nguvu ya Mungu iporomoke, kwa sababu shetani tulikuwa tunamsumbua, nguvu ya Mungu ikaporomoka. Unanisikia? Unanisikia? Kwa hiyo siku 90 nilimtafutia Mungu akanijibu. Likaja lingine kusema Mungu, nikafunga tena siku 90. Kwa hiyo mambo makubwa mpaka ufunge siku nyingi ndio Mungu anajibu.
Sawa.
Ufunge siku nyingi ndio Mungu anafanyaje? Anajibu. Sio siku mbili. Na wana wa Israeli wapelelezi walipotumwa na Musa wakaleta habari mbaya. Musa alianguka siku 40 mchana usiku bila kula ili awasamehe. Ndio akasema sasa huyo wawili Joshua mwana wa Nuni na Kalebu ndio watakaoingia, wengine watakufa. Ndio akaambiwa wazunguke. Ndio alipewa msamaha ule. Wengine wale. Sasa nika Mungu, ona leo saratani imekuwa kanisani tishio. Kisukari tishio. Pressure tishio, polio tishio kwa watumishi wako, kwa wachungaji na kanisa ni kama hakuna wokovu. Ndio akasema kwamba kanisa lina hatia. Mungu, mbona leo tunasema wachawi na wazinzi? Leo wachawi na wazinzi makanisani.
Kibao.
Wazinzi, wachawi imekuwa ni jambo la kawaida. Ndio akasema hatia ilianzia kwa Kulola wakati walipokosana Emmanuel Lazaro. Unasikia? Alipotoka kule akatoka na mali ya TAG. Kumbe angetoka mwenyewe na watu wanaomfuata mali angeiacha. Sasa alipotoka ilikuwa ni mpango wa shetani, walikaa siku nyingi. Na kile kikao chao cha kipepo walijadili Afrika ya Kusini. Wale wachawi wa Afrika nzima. Unamsikia? Kwa ajili ya kumwangusha Kulola na Emmanuel Lazaro. Walifanyia Afrika ya Kusini kwenye ulimwengu wao wa kipepo. Walipokuja kuleta faraka, Mungu inasema sio wa machafuko. Kumbe mtu ukipata wito kama huelewani na hao, ondoka tu, watakao kufuata bila fujo. Bila nini?
Bila
fujo. Kasema pale watakufuata. Yeye ilikuwa vurugu mpaka na mahakamani na polisi. Unaona sasa? Unanisikia? Mambo mengine alipigwa mzee Kulola kwa ajili ya ujinga. Sisi tuliombea mikutano, tuliombea miujiza, hatukuombea sio kwa utakatifu na neno la Mungu. Kumbe tungemwombea sio kwa utakatifu na neno la nini? Angetoka akaacha vile vitu. Sasa alipotoka na vitu, alifungua mlango wa dhambi kanisani.
Sawa.
Ndio dhambi ya uzinzi ikaanza, kwa sababu tayari tuna vitu vya wengine. Tunaomba Mungu hatusikii, tuna vitu. Mungu hasikii mwenye dhambi. Sala mwenye dhambi ni chukizo. Hata ukisoma Injili ya Yohana sura ya 9 mstari wa 31, tunajua Mungu hasikii wenye nini? Wenye dhambi. Unasikia? Ndio tunaomba ndio hiyo tunabaki tunasuasua. Ndio uzinzi ukafunguliwa mpaka kwa nyumba ya Kulola. Watoto wa Kulola, mabinti wa kiume hao mabinti na wajukuu wana shuhuda mbaya za kuachika. Yaani wana shuhuda mbaya mno. Kwa sababu mzee wetu na yeye alikuwa ni mtu. Sisi hatukujua kumwombea usima kwenye utakatifu. Unasikia? Yaani tuelekeza mikutano tena ili nisiwachanganye, niko mzee. Aitufundisha tuombe mikutano, atuombe nani na uponyaji. Kwa hiyo tuliomba ndio Mungu. Ni kama unavyoenda dukani ama hospitalini. Ukienda dukani nasema ukisema chumvi hawakupi sukari. Ni chumvi hiyo hiyo ulioisema. Ni chumvi, kama ni nguo ya mwanamke hawakupi ya mwanaume. Ni hiyo hiyo uliyosema, na Mungu nayo ni hayo hayo. Unasikia? Kwa hiyo sasa kumbe ni hivi. Tunatakiwa turudishe mali ya TAG. TAG hawajaninunua na wala hawanijui.
Sawa kabisa.
Unasikia? Hawajani kodi na wala ile nasema ile ya Mungu.
Kweli ilivyo.
Kwa sababu Mungu ndio kwamba katusubiri muda mrefu tutatubu turudishe, hatutubu wala kurudisha katuteka na kisogo. Tutakuta kanisa lina vurugu, kanisa ni la dhambi leo. Yaani basi tu, yani ni kuiacha. Waliomba humo kwenye ndio wanajua ya kocha. Ni ugonjwa, ni ugonjwa. Kwa sababu Mungu tutamdai uponyaji, tuna dhambi, hauji uponyaji, tuna dhambi. Tuna nini? Tuna dhambi. Mpaka turudishe vitu. Sikiliza, mtu akiwa na mapepo, mtu akiwa na nini?
Na mapepo.
Mkamwombea akaangusha mapepo yakadai na vitu vyetu. Asipo vitu vile vitu hayatoki.
Hayatoki.
Waka inatoka. Waka inatoka.
Hamna.
Mko hapa waandishi wa habari. Hayato mpaka atoe vile vitu vyake. Kwa hiyo na sisi kwamba mpaka tutoe mali ya TAG tuwakabidhi. Tena tukafunge siku tatu, Mungu tuseme, tukaombea msamaha kwa kufunga. Waende maaskofu, Mungu atakaokilisha utusaidie, kwa sababu Mungu sio wa machafuko.
Unasikia? Tukalie kwamba tunarudisha vitu vyenu, ndio tunafunguliwa. Nje hivi upanga ukija kanisa lina katika lote.
Lina katika lote.
Katika lote. Esi walitafuta ni watu. Sasa ni hivi, tunakosa ile hekima ya kumuuliza. Kwenye Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sisi huwa tunaona kirahisi tu. Maana ya maarifa kuna sehemu inasema ni kazi, ila sehemu kubwa ya maarifa kwenye Biblia ni hivi, ni ule mpango wa Mungu anaoutaka kwa mwanadamu wakati huo, ndio maarifa ya Mungu. Ile anachotaka ndio mapenzi, kwa sababu Baba yetu aliye mbinguni, mapenzi yako afanyeje? Yatimizwe. Kumbe ni kumtafuta Mungu anataka nini tutende wakati huo. EAGT ilikuwa na nguvu ya injili, ilikuwa na nguvu ya miujiza, leo iko wapi? Chungaji wengi wazinzi, chungaji wengi wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wakuwa wake wawili, na ndio lilitenga ni mke wa pili wa halali Mahene, wote amewatolea mahali na wote amezaa nao, na ameshikwa uzinzi mara mbili na kuwekewa panga, kupigwa faini 900,000 kamkosa, akatoa 600,000. Lakini bado aliungwa mkono kama askofu. Una kwa sababu kanisa dhambi imeanzia kule kwenye mali ya TAG. Kwa hiyo wakirudisha mali ya TAG na kwenda kuombena msamaha, Mungu anawafungua. TAG wakaporomoka kwa sababu ya uchungu wa kuwa na uchungu wa EAGT, walituvuruga wakatalia mali yetu.
Na wao pia
maana Biblia imekataa kuwa na uchungu. Ukiwa na uchungu maombi hayajibiwi. Kwa hiyo shetani aliua ndege wawili kwa jiwe moja. Haya, hapo nimetoka. Atakayekasirika huko hanipeleki jehanamu wala hanipeleki mbinguni. Hakuna askofu wala mchungaji atakayenipeleka jehanamu wala mbinguni. Maana atakayenipeleka mbinguni ni Yesu mwenyewe, atakayenipeleka jehanamu ni Yesu mwenyewe. Unanisikia?
Amina.
Unanielewa?
Tunakuelewa vizuri.
Shetani hanipeleki jehanamu wala hanipeleki mbinguni. Maana shetani atanipeleka mbinguni, yeye mwenyewe hayuko kule. Wakunipeleka jehanamu ni Yesu mwenyewe, nimemkosea. Nikiana na yaliyo yake kwa njia yoyote, unasikia? Nitakasirisha watu, lakini kwake nimepata kibali.
Furaha.
Ndio ilivyokuwa manabii. Manabii alitumwa nene. Kweli niliongea mwaka jana kwenye kongamano la kanda la kina mama Sengerema Migombani, kanisa la EAGT, wamekusanyika majimbo 10. Kuwepo askofu wangu wa kanda, walikasirika. Lakini Mungu ndio amenituma yale. Ukimunga mkono mtu umeiunga jehanamu. Mtu bado ni dhaifu kama mtu. Mtu ana hukumu yake. Biblia inasema kila mmoja ataubeba mzigo wake mwenyewe. Unanisikia? Kumbe sisi tumuunge mkono Yesu na neno lake. Mtu ni ziada tu anavyotumiwa na Mungu. Kila mmoja, kama ni mimi na udhaifu wangu na mapungufu yangu, ni mwanadamu. Unasikia ni nini? Sisi tuambie watu wamfuate Yesu na neno lake, sio mfuate mchungaji fulani wala askofu fulani. Ah, nakosea. Wanapo tutoke. Nasikia. Kwa hiyo kwamba tukirudisha mali ya EAGT ndipo Mungu anatugeukia na tunaenda kuomba msamaha. Tunaenda kuomba nini? Mungu ni wa msamaha. Unanisikia? Ndio dhambi sasa inafunguka kanisani. EAGT kwa Tanzania kwa kanisa kubwa lenye nguvu, leo halina sifa ya nguvu tena. Tutoke hapo. Twende sehemu nyingine. Mungu habariki dhambi. Kwa Daudi ni hivi. Kwa mfalme Daudi alikuwa anapendwa na Mungu. Alipakwa mafuta na Samueli. Alipotenda dhambi kwa mke wa Uria, Mungu hakuibariki dhambi. Mungu hakuibariki nini?
Dhambi.
Alipotenda dhambi kwa mke wa Uria, Mungu hakuibariki dhambi. Mtoto aliyemzaa alikufa. Sawa, pamoja Daudi amefunga na kulia, lakini mtoto alifanya nini? Alikufa. Na nyumba yake, unasikia? Si Mungu ni yeye amechukua mwanamke kwa nguvu. Binti yake Tamari akabakwa na kijana nani? Na kaka yake, mtoto wa baba wa mama wa kambo akabakwa. Akaja huyu nani? Absalomu akamuua kaka yake. Unanisikia? Alafu naye akaja kufa vitani akazi. Unanisikia? Kwa sababu Mungu habariki dhambi. Sisi ukimlenga mzee Kura ndio alikuwa ni askofu wangu kwenye EAGT, alimetumiwa na Mungu, lakini alikuwa bado mwanadamu wa kukosea. Sisi tulenge kumfuata Yesu na neno lake. Hawa watu ni wa kuombewa. Ukitaka kumwombea mtu atembee na utakatifu, ashikawa ni kumwombea utakatifu kwanza. Sio miujiza. Miujiza ni kitu cha ziada. Sisi kwa sasa tunaweza kuombea miujiza, kumbe ni ule utakatifu sio kwanza na neno la Mungu. Maana Biblia inasema na bila huo utakatifu mtu hapa atakayemwona Mungu kwenye Waebrania. Haijasema na bila ile miujiza.
Miujiza ni kitu kidogo tu cha ziada. Hapo nimemaliza kabisa kwamba Mungu huwa habariki dhambi.
Sawa.
Kwa hiyo kwa sababu tuitenda dhambi ndio tukawa tumemkosea Mungu. Na sisi hatujui kwamba tumekosea, kwa sababu mtu huwa na asili ya kujihalalisha. Akikamatwa mwizi akipelekwa mahakamani, sio rahisi ukiri nimeiba. Atajihalalisha, umenionea. Atajihalalisha, umefanyaje? Umenionea. Lakini amekamatwa amefanyaje? Eti akiuliza eti mbona eti wananisema wananisingizia niko mwizi. Atasema eti wananisingizia. Kwa haya tuyache hayo. Tuyache hayo.
Amina.
Sawa.
Sawa. Hilo tumeliona nalo ambalo ni moja ya jambo ambalo Mungu alikuonyesha. Mfano tumeona jambo kubwa kama namna hiyo la EAGT kuporomoka. Kumbe mwanzo wake ilikuwa ni hivyo.